Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya play-off ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha Club Africain dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Hatimaye klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kupindua meza katika nchi ya Tunisia na kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. E bwana, kama ni Mtanzania mwanajangwani, kama umekubaliana na ushindi wa leo wa Young Africa, hebu gonga like hapo, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia Yanga ukiwa maeneo gani? Fahamike katika kipindi cha kwanza Yanga waliweza kulitawala dimba la Olympic na kuitawala kabisa Club Africain kutokea katika nchi ya Tunisia, na Yanga Sports Club wakaweza kucheza mchezo kiume, na ndipo katika kipindi cha pili dakika 79 kupitia kwa mchezaji ambaye alikuwa benchi Stephane Aziz Ki, miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa kwa ajili ya michuano hii ya kimataifa, akaweza kuonyesha thamani yake akipokea pasi safi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele na kuscore bao safi na kuifanya Yanga Sports Club kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Hao ndio wananchi, timu ya Kitanzania imeweza kupeperusha vizuri bendera katika nchi ya Tunisia. Kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza, golini Diarra, 2 Kibwana, 3 Lomalisa, 4 Jobu, 5 Bangala, 6 Ucho, 8 Sure Boy ameupiga mwingi kweli kweli, 7 Moloko, nambari 9 Mayele, 10 ni Feitoto, 11 ni Bernard Morrison. Wananchi,